Sasa tumefanikiwa kukubaliana na kocha wa timu ya taifa ya Kenya, timu ya taifa ya kike ya Kenya, Harambee Starlets, Alex Alumira, kuweza kushirikiana kuwa mmoja wa watendaji wakuu wa taasisi yetu. Na katika structure yetu sasa yeye anakuwa msimamizi mkuu wa sports activities kwenye taasisi yetu, kwa maana ya Sports Academy, Princess pamoja na senior team. Yeye ndio atakuwa overall in charge. Sasa hawa ma CEOs watakuwa na report kwake kwa maana ya utendaji. Tunaamini Alex anaweza kutusaidia sana kutokana na experience yake. Nafikiri atapata nafasi ya kueleza vizuri background yake, lakini nafikiri mnaifahamu timu ya Vihiga. Amefundisha timu ya Vihiga ya kike na amewezesha kuwa bingwa wa Kenya mfululizo miaka 4. Lakini amewezesha vijana wengi kucheza mpira nje ya Tanzania. Kuna vijana kama 9 hivi wametoka mikononi mwake wanacheza Ulaya, watoto wa kike na watoto kadhaa wa kiume ambao wamepitia mikononi mwake wanacheza mpira nje ya Tanzania. Tunaamini experience yake, exposure yake na network yake inaweza ikasaidia sana kwenye taasisi yetu na vijana wetu kuweza kupata matokeo makubwa na manufaa makubwa kwenye mpira. Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa hayo mawili. Naomba sasa ni rasmi nimkaribishe Coach Alex Alumira aweze kuongea. Kwa hiyo sasa anakuwa Sporting Director wa Fountain Gate Academy, kwa maana ya msimamizi mkuu wa michezo katika taasisi ya Fountain Gate. Alumira, karibu.
My name is Coach Alex Alumira. I have enough experience in coaching academies because I have been an academy coach in Kenya at an academy called Chavakali United Talent Academy. I've also been a coach at Vihiga Queens for 12 years, and that is a team we started from scratch. And currently they are the defending champions of CECAFA Club Women Championship. They are the team that represented Eastern Central Africa in the CAF Championships in Egypt. Currently, I'm the head coach of Harambee Starlets, the national team of Kenya, the women national team of Kenya. And I think I have enough experience because most of the players I've had go through my hands are playing in Europe. Some are playing in France. We have others in Sweden. There are others who are playing in the first ever player, female player to play in La Liga from Eastern Central Africa is a player that I groomed from formative ages. So I believe I also have some boys who are playing in the USA. There's another one in Sweden, and very many others playing in the Kenya Premier League for men. I've also had a privilege to coach in the Super League in Kenya, the equivalent of championship in Tanzania. I've had a privilege to coach in the Kenya Premier League, the men Premier League and the women Premier League. So I believe having coached at all levels, I strongly believe that I can add value to the Fountain Gate. I believe also the networks that I have in Europe will assist the organization so that we can have most of our players going to play in Europe. Kwa hivyo, kwa hayo machache,